Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kuzitaka ziada za rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imekuwa ni wajibu tuanze kwanza kumshukuru yeye, kwa sababu bila yeye tusingekuwepo hapa tulipo muda huu. Lakini pili, nitumie fursa hii kuushukuru uongozi wa wilaya chini ya mwenyekiti wa halmashauri mzee wetu Mzee Alei, baada ya kupata taarifa hizi za mawasiliano ya kiofisi, ofisi imechukua hatua madhubuti na kuhakikisha kikao hichi siku ya leo kimefana na wajumbe wamehudhuria. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri.
Amin.
Ninazingatia uwepo wa ngazi zote zilizotambulishwa, wakiwepo baraza la mashehe la wilaya, wajumbe wa halmashauri mkoa, wajumbe wa halmashauri BAKWATA wilaya, viongozi wa kata mbalimbali na viongozi wa misikiti mbalimbali. Siwezi kutaja itifaki kama ilivyotajwa kwa ajili ya kuokoa muda, lakini ninaamini kwa namna tulivyotambulishwa ndivyo ilivyo. Kwa hiyo nakushukuruni pia viongozi wenzangu wote kutoka katika kata zote zinazounda wilaya ya Shinyanga mjini na vijijini kwa kuhudhuria kikao hichi muhimu ambacho baada ya uteuzi niliyopata tarehe 7 mwezi wa 12 kwa barua aliyoniandikia Mheshimiwa Mufti na kuisaini yeye mwenyewe kunipa jukumu hili. Alhamdulillah, nilipokea na sasa tunaendelea na majukumu yale ambayo tumekabidhiwa. Kitaaluma mimi ni shehe, lakini kiuwenyekiti najivua katika masuala ya kishehe. Mashehe sasa najua mashehe zangu wapo, nitazungumza kama mwenyekiti, na kwa kuwa nazungumza kama mwenyekiti, maana yake ni kwamba sina aya wala hadithi nitakayosema mbele yenu, kwa sababu wenye aya na hadithi na wenye mamlaka kuzungumza wapo mbele yetu hapa. Ninashukuru sana mashehe kwa kuhudhuria, kwa sababu nyinyi ndio wasimamizi wa nidhamu ya dini katika wilaya yetu, na mnachosimamia ni utendaji wa hawa walioko mbele yenu. Kwa hiyo kuitana na kuzungumza, lengo ni kukumbushana wajibu wetu kama viongozi, mambo gani ambayo tunapaswa kuyafanya kama viongozi katika wilaya yetu. Kwa hiyo nakushukuruni sana viongozi wa wilaya kwa kualika, lakini nawashukuru sana viongozi wa kata mbalimbali na misikiti mbalimbali kuhudhuria katika kikao hichi. Lakini pia bila kusahau kuwashukuru viongozi wa jumuiya zetu Juvikiba na JUAKITA ambao ninaomba kila ngazi kwa mujibu wa mwongozo wa katiba yetu, kila ngazi inatakiwa iwe na vijana na iwe na kina mama wa Kiislamu. Kwa hiyo ni vizuri kamati za misikiti, kamati za kata, kamati za wilaya, wote tunatakiwa tuwe na jumuiya hizi, na yanapofanyika mambo yanayohusu dini kama wilaya, basi mwenyekiti ajue kwamba ana mwenyekiti wake wa vijana, mwenyekiti ajue kwamba ana mwenyekiti wake wa nani, wa kina mama, na hawa wana watendaji wao. Kwa hiyo ni vizuri kwenda konvoi ya watu wengi Badala ya kuondoka mwenyekiti kama mwenyekiti peke yake kwenda kusimamia mambo hayo, inakuwa hayaleti sana afya katika dini yetu, yanakuwa ni mambo ya watu fulani fulani ndio wanajua katika dini, wengine wapo lakini hawajui. Kwa hiyo nitaomba utaratibu huu kama nilivyofuatana na jumuiya, nitaomba na nyinyi jambo hili lifanywe kwa ajili ya ustawi wa baraza letu katika wilaya yetu ya Shinyanga. Ndugu zangu viongozi, hii ni ziara yangu ya kwanza na lengo langu kuzunguka mkoa mzima, kutembelea wilaya zote. Lengo la madhumuni ni kuhamasishana. Kuna tamko ambalo Mheshimiwa Mufti huwa anatembea nalo la jitambue, halafu badilika. Kinachofuata nini? Wacha mazoea. Hili neno falsafa yake ni kubwa, falsafa yake ni kubwa. Laiti kama sisi wote tungejitambua kwa maana aliyokusudia Mufti, sio kujitambua mimi kama mimi najitambua ni fulani, na kila mmoja hapa anajitambua yeye ni nani, lakini kwa dhamana ulionayo iliyosababisha uwepo katika mjumuiko huu, unajitambua wewe ni nani? Ninaomba wote kwa pamoja, viongozi wote mkoa mzima, hasa katika ngazi za utendaji. Sina kauli ya kuelekeza mashehe kwa sababu si wajibu wangu, lakini kwa ngazi za watendaji wote, kila mmoja jitambue. Mimi kama mwenyekiti, wajibu wangu ni nini? Jitambue kwa nafasi yako, katibu ajitambue kwa nafasi yake, wajumbe wajitambue kwa nafasi zao. Kwa kuto kujitambua, ndio maana hata mabadiliko yanakuwa hayapatikani. Huwezi kufanya mabadiliko kama hujitambui, lakini kujitambua wewe ni nani, lazima mabadiliko yatapatikana. Sasa tusijione kwamba tumekuwa viongozi wa baraza kibahati mbaya, tumeaminika tukapewa nafasi hizi, lakini na Mungu alibariki akatoa kibali cha mimi na wewe kuwa viongozi wa dini katika umma katika kipindi hichi. Sasa lazima ujitambue, na baada ya kujitambua ubadilike. Mimi katika baraza si mgeni sana, hakuna mikakati tulionayo katika shughuli za kitendaji kwenye baraza letu tofauti na kushughulikiana sisi kwa sisi. Huo ndio mpango uliopo. Minsi nyingi misikitini, wilayani, katani ni mizozo ya watu kunyoshiana vidole. Ndio maana hatuna mabadiliko, kwa sababu ile ngazi ya kwanza kujitambua imetuvuka. Utakujitambua wewe, bila shaka utajua ninapoingia ofisini wilayani, ninapoingia ofisini msikitini, ninapoingia ofisini katani, nimekuja humu kufanya nini? Kwenye kamati zetu kunakuwa kuna kambi, kambi ya mwazibu, kambi ya mwenyekiti, kambi ya imamu, kambi ya katibu. Wakiingia au tukiingia kwenye vikao, hatuna tunashughulika nalo ila ni kunyoshiana vidole. Kwa hiyo masuala ya kujadili kwamba tufanye nini kuhusu msikiti, msikiti umeshajengwa, baada ya kujengwa msikiti kazi yake ni nini? Walengwa msikiti ni kina nani? Je, wanakusudia kuingia msikitini wanapatikana? Leo hii ukitembea katika kata mbalimbali na ukitembea katika misikiti mbalimbali, kwa mfano tuzungumzie hapa tulipo Masjidi Nur mathalan, imamu wa Masjidi Nur yupo, tukimuuliza kwa uzoefu wake, eneo la utawala wake linaweza likawa lina waumini wangapi, na kama wapo Ndio wanahudhuria katika ibada katika msikiti huu. Kama wangekuwa wanaitikia waumini waliopo chini ya msikiti huu, huu msikiti ulikuwa unatosha? Msikiti huu ulikuwa unatosha? Ulikuwa hautoshi. Sasa inawezekana wajibu wetu sisi tumejua ni pale tu muadhini wa msikiti huu anapokuja kuadhini na muda ukifika saa 7:30 anakimu, basi maimamu tunajua wajibu wetu ni Allah kwa Allah, tayari tunaongoza swala imekwisha. Sasa kimsingi, kama kujitambua kwetu kutakuwa ni kwa maana hii ya kuwa tu mimi ni mwenyekiti, nisubirie siku ya kikao cha halmashauri nifungue kikao, ajenda ziwasilishwe, zijadiliwe, halafu ndio nimemaliza, bado nitakuwa sijitambua. Tusijitambue kama viongozi wa misikiti tu, wala tusijitambue kama ni viongozi wa kata tu, wala tusijitambue kwamba si viongozi wa wilaya tu au mkoa tu. Kwa mujibu wa katiba, viongozi wa ngazi ya msikiti, kamati ya msikiti haizidi watu 11, si ndivyo ilivyo? Ni watu 11 tu. Sasa nyinyi ndio msikiti, nyinyi ndio Waislamu, nyinyi ndio kila kitu. Wale walio chini ya eneo lenu la utawala, kama mnajitambua, mna mipango ipi ya kuwafanya wahisi kwamba wao ni Waislamu, wahisi kwamba wana viongozi wao, wajenge ukaribu na nyinyi ili nyinyi muweze kuwatumia na wao watumie kama viongozi wao? Haya mambo hayapo. Sasa moja katika mambo ambayo naona mimi kwangu ni wajibu ni kuomba viongozi wote wa ngazi zote husika, nikianza na misikiti. Imamu ana picha mbili, imamu kama mwanachuoni, lakini imamu kama mwenyekiti wa eneo. Sasa nianze kwa maimamu kama wenyeviti wa maeneo pamoja na kamati zao. Tuondoe ubinafsi, tuondoe ubinafsi wa kujijali sisi tu kama wanakamati kwa kushiriki kwenye vikao vyetu na kumaliza kwenye vikao yamekwisha, bila kujua walioko katika maeneo yetu kwamba ni haki yao, wajue ya kwetu na sisi tujue ya kwao, na ushirikiano kati yetu. Tutapenda na nitapenda, na hili nikilisema ingekuwa ni mambo ya serikali. Hili nikilisema maana yake ni kwamba ni agizo kwa wilaya sasa wahakikishe, au ni agizo kwa kata wahakikishe hili tunalozungumza leo, wahakikishe viongozi wote wa kata kwamba misikiti yao wanayoisimamia inakuwa karibu na wale inaowaongoza. Huu ni wajibu wa kata. Nafikiri viongozi wa kata tupo, mabaraza ya mashehe kata wapo. Tuanze na hili. Tuna mtaji mkubwa wa Waislamu wengi sana katika mji wa Shinyanga, lakini kimtazamo Waislamu walioko Shinyanga hawajisikii kwamba wao ni sehemu muhimu katika maeneo ya misikiti yao. Wanajiona ni wahusika ni zile kamati za msikiti, lakini Waislamu kuhisi kwamba hapa ndio kituo chetu, mahala pa kujidai, mahala pa kupeleka mambo yetu, mahala pa kusimamia dini yetu kupitia msikiti, Waislamu wengi hawapo. Kwa hiyo niombe kata, viongozi wa kata, halmashauri za kata, halmashauri za kata, ninaomba sana muhakikishe mnaanza mipango kama tunaifanya sisi ya kuzunguka katika misikiti yenu kwa lengo na madhumuni ya kuhakikisha uhai wa Waislamu. Baraza la kuja nini baadaye, uhai wa nini wa dini unapatikana katika kila eneo. Tuseme inshallah.
Insha Allah.
Na hili mkilifanya mtakuja kunusuru Mtanusuru watu walio mbali na dini, watasogea kwenye dini, na watu wengi kusogea kwenye dini ni rahisi, jambo lolote mtakalozungumza linaweza likapata ufumbuzi wa haraka. Lakini mbali na kushughulika na waumini, huko mnakokaa kuna Waislamu wenzetu wataalamu wa dini na kuna Waislamu wenzetu wataalamu wa sekula wapo katika maeneo yetu ya msikiti. Huenda ni waajiriwa serikalini, nchi inanufaika nao, mashirika yananufaika nao, lakini sisi Waislamu tumeshindwa namna ya kuwashirikisha wataalamu wetu Waislamu wenzetu kutushauri mambo ya kutupandisha katika maendeleo ya dini. Sasa niombe viongozi wa kata mfanye upelelezi kupitia misikiti, mtambue katika misikiti kuna watu gani wenye taaluma mbalimbali ambazo tukiwashirikisha wanaweza kushauri tukapiga hatua. Baraza halijafunga, baraza linatambua kila Muislamu aliye Tanzania anahitaji kupata huduma katika chombo hichi. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa kama kuna mtu ameletwa hapa serikali kuja kufanya kazi za serikali, lakini ni daktari, lakini ni mchumi, lakini sijui ni nani, tubadilike, tuhakikishe hawa watu katika jamii yetu lazima wapate nafasi kwenye misikiti yetu, hata kama si viongozi, lakini kuna ile majlisi tansik, baraza limekasimu madaraka kuwaita watu mbalimbali katika jambo ambalo litaleta faida katika, litaleta tija katika dini. Kwa hiyo muwaite, tuanze tabia kuwashirikisha watu hawa waweze kutushauri, wasijione kwamba wao wametengwa, washirikishwe ili watupe mwongozo, watushauri namna gani tufanye ili tupate mabadiliko. Lakini kwa wajibu huu wa kata kusimamia hayo misikitini, ni wajibu sasa wa kila wilaya kuhakikisha haya ya kufuatilia watu kwa ukaribu, ili wapende dini yao, wapende baraza lao, washiriki kwenye mambo yao ya dini. Kata zinafanyaje? Si wajibu wetu? Wilaya wajibu wake ni kusimamia utekelezaji wa mambo ya kata. Mfanye hivyo na nyinyi, na kila kinachofanywa msikitini lazima kata wawe na taarifa, na kinachokusanywa katani kiletwe wapi? Wilayani. Na mnachokusanya wilayani mlete wapi? Mkoani, ili kwa pamoja tupate taarifa nzuri tutakayopeleka mahala makao makuu, ambao wanahitaji kupata taarifa za Uislamu wa nchi nzima. Kwa hiyo la kwanza, naomba ushirikishwaji wa waumini wajue thamani ya dini yao na washiriki katika mambo ya dini. Hili kwa kujitambua, sisi sote tutaleta tija katika wilaya yetu. Kwa mtaji wa viongozi hawa na hawa wachache ambao hawakuja, wote tukijua kwamba dhamana yetu ni kusimamia dini, mabaraza yetu ya mashehe yakitoa maelekezo tukayafanya kuanzia ngazi za kata mpaka wilaya, ninaamini mabadiliko ya dini katika mkoa wa Shinyanga kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa kujitambua kwetu, inshallah naamini tutafikia hatua nzuri. Kwa hiyo naomba tushirikishane katika hilo. Lakini jambo la pili, napenda pia tuzungumze jambo moja. Kumekuwa kuna mwingiliano wa mambo mengi kiutendaji, kama ilivyogusa risala katika baadhi ya maeneo. Kwa mujibu wa katiba yetu tuna muundo ufuatao. Ngazi ya kwanza kabisa ni ngazi ya msikiti. Ngazi ya pili ni ngazi ya kata. Ngazi ya tatu ni ngazi ya wilaya. Ngazi ya nne ni ngazi ya mkoa. Ngazi ya tano ni BAKWATA taifa. Kwa hiyo msikiti unatakiwa ufanye kazi chini ya nini?
Ya kata, isivuke kwenda zaidi ya hapo. Kufahamiana na shekhe wa wilaya kwa kuwa tuko wilayani, kufahamiana na shekhe wa kata, kufahamiana na mwenyekiti wa wilaya sio sababu ya wewe kiongozi wa msikiti unajitambua kuharibu nidhamu. Wote hapa tunafahamu hata udhu una taratibu zake, si ndivyo ilivyo? Na kuna viungo maalum vinavyooshwa ili udhu umekamilika, lakini unaweza ukaanzia miguu ukapaka kichwa ukaosha mikono na ukamalizia uso, udhu ukaswiki. Lazima tufuate taratibu. Mambo yetu yote msikitini yaishie kwenye kata zetu, na mambo yetu yote ya kata zetu yaishie wilayani kwetu, na mambo yote ya wilaya yaishie wapi? Mkoani. Haya nasema kiutendaji. Wenzetu katika masuala ya kitaaluma ya dini, wao kuna mambo ambayo yakiwazidi wanaambiwa peleke ngazi ya nini ya juu kwa uamuzi zaidi. Sasa tusitarajie kutoka misikitini, kutoka kata kuja wilaya, taarifa za mizozo, ugomvi kati ya maimamu na makatibu na weka hazina na wajumbe. Hili jambo halileti tija katika dini yetu. Kwa hiyo naomba misikiti ifanye kazi yake kwa uhuru, kwa sababu katiba inaeleza, si ndivyo ilivyo? Katiba si mnazo misikitini? Si mnazo? Kuna kamati ya msikiti, kuna vikao vya msikiti vilivyoainishwa, kuna mamlaka na madaraka ya kamati za msikiti, kuna mamlaka na madaraka ya nini, ya mikutano. Vyote hivi vipo. Tutumie sasa katiba ili tuweze kufanikiwa, maana kuna kipindi watu tunalalamika. Mfano kwenye risala katibu amesema wilaya yetu ya Shinyanga inashindwa kupiga hatua kwa sababu ya mamlaka yake kuatamiwa na mamlaka ya juu. Kimtazamo tunaweza kusema ni kweli, lakini nani anayekuzuia kufanya mambo yako kwa mujibu wa katiba? Kwa sababu katiba inaelekeza majukumu ya wilaya wanatakiwa kufanya nini. Shida iliyopo ni ule mpango wa ngazi fulani inakaa, mnakubaliana, baada ya kukubaliana anatokea mtu mwingine kwenda kutaka rai ya mambo ambayo yameshapitishwa na mkutano ya ndani. Sasa unaponiletea rai mimi eti unaona tufanye mimi sitaki mawazo. Mimi sijui kama mmekaa huko. Unaniletea jambo mimi nitakushauri. Badala ya kuchukua kama ushauri ukarekebisha kwa namna unajua, unarudisha kama nini agizo. Tumeambiwa tufanye hivi. Huyo anasema msifanye hivi kwenye kikao chenu hakuwepo. Amejuaje? Ifikie hatua viongozi tujenge tabia kuheshimu maamuzi yetu ya vikao halali. Ifikie hatua hiyo, na isitokee mtu kutengua maamuzi ya vikao halali kwa maslahi yake binafsi ili kudhoofisha mambo ya dini. Mimi nasema sintoingilia maelekezo ya baraza la mashehe ngazi ya mkoa, kwa sababu wana yao ambayo wanatakiwa yalete kwetu tuyafanyie kazi. Mimi nasema na nyinyi halmashauri, hakuna sababu ya kulia wala kupiga kelele. Inawezekana labda katiba hamsomi, lakini sioni kama katiba ina mahala popote nayo waziwia nyinyi msifanye chochote. Kwa hiyo niseme kwamba wilaya Shinyanga, hizi ndoto za kusema kwamba tunahatamia na mambo ya juu na ngazi za juu, hebu tuzifute kuanzia leo, mfanye kwa mujibu wa katiba, fuateni utaratibu unaoelekeza. Basi kwenye halmashauri nyinyi ya kwenu ya rufaa kuleta kwetu. Sasa muone mimi nitasema hayo msiyafanye. Huwezi kuzungumza jambo kwenye halmashauri mkakaa kikao, halafu Badala ya kupeleka kwenye ngazi ya baraza la mashehe linalohusika wa washauri wao, mnapandisha ngazi za nini za juu. Lazima mtu anaweza kusema kwa fikra, anaweza kusema hilo jambo halifai. Sasa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, yale mambo yote mnayokaa kama halmashauri kujadili mambo ya wilaya, mfano mmesema mmezunguka kufanya ziara, kuna ngazi iliyozuia, mmepanga mipango ya maendeleo kwa njia za kuchangishana, kuna ngazi mazuia. Hebu fanyeni tuone itakuwaje. Si hili tuna mengineyo, fanyeni kwa mujibu wa maelekezo ya katiba, halafu muone itakuwaje. Mkiyapeleka katika ngazi ambazo si ngazi yenu iliyo juu, hilo sisi tutakuwa hatuna hatia nalo, vyovyote itakayokuta shauri yenu ninyi wenyewe. Lakini leteni kwenye ngazi ya halmashauri mkoa, tujadiliane kama kuna jambo na tulifanye kwa pamoja. Lakini swala la kusema kwamba tunashindwa kufanya mambo yetu kwa sababu fulani fulani sio sababu za katiba. Naomba tuingize mzozo kwenye mambo nini ya katiba, lakini mambo yaliyo nje ya katiba sipotezee muda. Tufanye kwa mujibu wa maelekezo ya katiba na tufanye kwa mujibu wa namna tulivyokubaliana. Halmashauri tumekaa tumesema 1 2 3, simamieni hilo. Kama kutakuwa kuna namna kukwamishwa, ni wale ambao mtakaoshia kwenye jambo hilo ndio watakaokwamisha, mwalaumu wale, lakini kuilaumu ngazi ya juu kwamba imewaziwilia wakati sio sehemu ya utekelezaji wa vikao vyenu itakuwa sio sahihi. Mimi naomba ule mpango uliokuwepo wa kufanya kazi kwa kusikia nitaambiwa nini, wa kufanya kazi kwa kutegemea kwa kutegea kwamba sijui nitakatazwa, sijui nitaelekezwa. Hili jambo naomba halmashauri wilaya mwepukane nalo. Fanyeni kazi kwa mujibu wa maelekezo ya katiba na fanyeni kazi kwa mujibu wa yale mliyoyaazimia kuyafanya, ndiyo mfanye hivyo. Naomba tuishi katika mazingira haya, na ninaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kama tutaheshimu katiba. Wewe unachotakiwa, katiba imesema usimamie masuala ya kiuchumi mathalan, halafu naanza kampeni za kuandaa miundombinu ya uchumi, anakuja mtu anakuambia masuala ya kujenga maduka hapa kwa ajili ya kipato, acheni. Na unasema tumekatazwa tuache, lakini kwenye katiba zimesema uandae mwenyewe. Ni maandalizi unatakiwa ufanye wewe, kwa sababu ukisoma kwenye katiba kila kuanzia msikiti wamepewa mamlaka na madaraka, mambo gani wanatakiwa wayafanye. Mawasiliano ya msikiti na kata ni taarifa za nini? Za maandishi, si ndivyo hivyo? Mawasiliano ya msikiti na kata ni maandishi, mawasiliano ya kata na wilaya ni maandishi, mawasiliano ya wilaya na mkoa ni nini? Ni maandishi. Utendaji unahusika ngazi husika kwa yale mliyokubaliana. Nafikiri huu ndio utaratibu, tuheshimu huo na tuwe na utaratibu huo, halafu tuone katika kipindi hichi kwenye masuala ya kitendaji. Mimi sio mwenyekiti, tuone kwenye swala la kitendaji nani atakayezuia kwenye masuala ya mashehe, kwenye fatwa, wakitoa fatwa mabaraza ya mashehe wilaya, baraza la mashehe mkoa likisema sio hiyo, lipo kwenye taratibu sawa. Na kwenye masuala ya kiutendaji halihusiki na baraza la nini la mashehe, litahusika baraza la mashehe kama kuna maelekezo atakuwa ametoa kwetu tufanye, halafu tukawa tumekwenda kinyume na yale ambayo waliotuelekeza. Wana haki ya kuingilia nini kati, na wao wana mamlaka kwa zile ngazi ambazo zipo chini yao, sababu halmashauri inafanya kazi ya baraza kwa kupata miongozo kutoka ngazi ya juu, kutoka kwenye mikutano yake mikuu kwa ajili ya nini utekelezaji. Ndio utaratibu. Sasa kama mpango ndio huu, utakuja kuona kabisa kwamba hakuna sababu wala hakuna mahala popote ambapo wilaya mnaweza mkashindwa kufanya lolote. Hebu fanyeni mipango yenu, iandaeni mipango yenu, muisimamie mipango yenu, na sisi tutakuwa tunaangalia tuone mnakwendaje. Mkishindwa mshindwe nyinyi wenyewe, lakini sio kwa visingizio kwamba ngazi ya juu inafanya nini, inatuzuia. Naomba hili lieleweke hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Katiba haiwafungi. Katiba inakupeni maelekezo ya kufanya. Sasa wewe ukitaka kuacha Maelekezo ya katiba kwa ngazi yako ukaenda kufanya maelekezo ya katiba kwa ngazi ya juu, ni wewe mwenyewe umeharibu utaratibu. Kwa hiyo naomba hili kwa wilaya watoke kwenye unyonge huo, wajue kwamba ni wajibu wao wao kufanya na si wajibu wao kuamrishwa. Yapo watakayoelekewa, lakini sio katika yale yanayohusu wilaya. Fanyeni, katiba inasema hivyo. Na pia kata isije katokea kata nayo iseme kwamba tunafanya mambo yetu lakini wilaya inatuzuia. Huu mpango usiwepo, mwenyekiti. Waacheni kata wafanye mambo yao na kata waachie misikiti wafanye mambo yao. Kama kuna jambo unataka ujiridhishe, fuatilia, si ndivyo ilivyo? Katibu wa wilaya, chini yako kuna katibu wa kata, chini yako kuna makatibu wa misikiti. Unashindwaje kupata taarifa ya msikiti wakati wewe ni katibu wa wilaya? Mwenyekiti, unashindwaje kupata taarifa za msikiti au za kata wakati wewe ni mwenyekiti na kuna mwenyekiti chini yako? Kwa hiyo hili maana yake ni kwamba ilikuwa tuje na mweka nani mhasibu ana jambo, lakini mimi binafsi wajibu wangu kama nahitaji lolote kuhusu wilaya nitamwambia Mzee Alei, naomba jambo fulani kwenye wilaya yako, na simwambii nipe kesho, nitampa hata wiki moja, wiki ngapi, mbili za kuandaa, ili aniletee kitu kilicho sahihi. Tupeane muda katika kupeana maagizo, sio leo kesho fanya hili jambo, sio sahihi. Mwenye amri hiyo ni Mungu peke yake, lakini hata kwenye amri za Mungu mashehe mpo mtasaidia. Adhabu swala si zipo, swala inatakiwa swaliwe, inna salata kanat alal mu'minina kitaba mawquta, lakini inawezekana pamoja na kwamba ni kitaba mawquta likatokea jambo ambalo sheria inakwambia unaweza kuswali swala katika muda ule mawquta kwa sababu zinazofahamika kisheria. Haya mengine itakuwaje? Saumu si fardhi, lakini si unaweza usifunge ikawa ni faida min ayamin ukhra, si ndivyo ilivyo? Kwa hiyo hakuna kwenye dini kitu cha papo kwa papo, hakipo, hakipo. Kwa tupeane muda viongozi. Naona kabisa mipango yetu na mipango yetu mingi inakuwa haina ufanisi kwa sababu ni leo mwenyekiti naamka na mawazo yangu na kuvaa wewe mwenyekiti, na wewe unaamka na mawazo yako unamvaa mwenyekiti wa kata. Isiwe hivyo. Mimi mwenyekiti, chini yangu kuna mwenyekiti wa wilaya, kuna mwenyekiti wa kata. Tunataka tuanzishe mfumo huu. Wenye viti tutaitana wenye viti wote. Kwa mfano hapa wilaya mjini nitaandaa kikao kingine cha kumwalika mwenyekiti na mwenyekiti anaelekea wenye viti wote wa kata, tuzungumze mambo yetu kama wenye viti. Lakini wakati huo ninaye katibu wa mkoa, chini yake kuna makatibu wa nini wa wilaya au katibu wa wilaya, na katibu wa wilaya ana makatibu wa nini wa kata. Itaneni makatibu wote, muelezane namna utaratibu wa katibu ni upi. Wakati mwingine hata namna uitishaji wa nini wa vikao, uandaaji wa muhtasari. Tukisema hapa ghafla, katibu wa Masjidi Nuru yupo, imamu wa Masjidi Nuru yupo, tutoe dakika ngapi, tuleteni faili lenu la vikao vyenu hapa, alafu muangalie ule utaratibu wa kuandaa taarifa zetu ndio utaratibu unatakiwa uandaliwe. Kwa hiyo katibu naye kwa nafasi yake apate muda wakati makatibu wafundane mambo yanayohusu masuala ya kikatibu. Muhasibu naye, kuna muhasibu wa wilaya, kuna wahasibu wa kata, kuna wahasibu wa misikiti, awaite. Fedha, utaratibu wa fedha ukoje? Tuhuma nyingi zipo za ulaji wa fedha. Baraza tuna tuhuma kubwa za ulaji wa nini wa fedha. Kumbe maskini inawezekana fedha haziliwi, lakini utaratibu wa namna ya kuziandaa taarifa zake na matumizi yake watu wengi wanakuwa hawajui. Unamfuata mtu na muomba mtu taarifa fedha, anakuletea karatasi, habari zote anakuambia kichwani, lakini hakuna mahala ambapo ana kumbukumbu kwamba hata kesho kija mhasibu mwingine atakuta taarifa ile aiendeleze. Sasa ni wajibu wa katibu awe na vikao na makatibu wenzake, Mwenyekiti vikao na wenyeviti wenzake. Tukisema wenyeviti maanake mpaka wenyeviti wa jumuiya tutahitaji tuwe nao, katibu mpaka makatibu wa jumuiya, muhasibu mpaka wahasibu wa nini wa jumuiya, wote tupeane mwongozo. Serikalini kuna Waislamu wenzetu wachumi wanajua masuala nini ya fedha, kwani tukawaita wakatuelekeza namna ya kutunza kumbukumbu za fedha, kuna ubaya gani? Serikalini kuna wataalamu wengi wenye uzoefu wanajua masuala ya maandalizi ya vikao, miutasari inaandaliwaje, mafaili yanaandaliwaje, wapo. Katibu akiwaita hawa watu wakaja kusaidia, kuna shida gani? Hakuna shida. Kwa hiyo tubadilike. Hilo nilisema kwamba tuwatafute wale watu wataalamu kuanzia ngazi za chini, watubusti kuanzia msitini kwetu, na sisi mkoa, muda si mrefu tunaanza utaratibu wa kuwatambua Waislamu wataalamu wasomi katika mkoa wetu kupitia kila mahala, ngazi ya wilaya. Mkitaka watafuteni, mkishindwa tuambieni, tunaweza tukawatafutia. Na mtu akwenda kuambia kule ili awajibishe wataalamu kuja kusaidia, tunaweza tukasema naye. Kwa hiyo hata mkoa itakuwa hivyo hivyo. Tukihitaji wataalamu mkoani, tutahitaji tuwasiliane na rasi, hata tuko wataalamu tunaohitaji Waislamu wenzetu waje kusaidia. Na hata kama si Waislamu, awe ni mtu mwingine ambaye si Muislamu, akija ana taaluma akaja kutoa mwongozo kwa makatibu namna utendaji kazi, ni dhambi? Sio dhambi. Kwa hiyo huu mpango tufanye ni sehemu ya mambo ambayo naamini yatatuweka vizuri katika shughuli zetu za baraza hapa mkoani. Sasa nimalizie kwa haya machache yafuatayo. Kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti na viongozi wote wa baraza na jumuiya zake, jambo kubwa ambalo linalostawisha mafanikio mahala popote ni itiswala, umoja. Ninaomba viongozi wa msikiti wawe na umoja, washirikiane. Viongozi wa kata wawe wamoja na washirikiane. Viongozi wa wilaya wawe wamoja na washirikiane. Viongozi wa mkoa tuwe wamoja na tushirikiane. Kwanza kila kada iwe na umoja na ushirikiano, halafu baadaye tuwe tuna ushirikiano wa pamoja. Ina maana kama ngazi ya msikiti itahitaji sapoti ya kata, viongozi wa kata teremkeni mkawasapoti wale watu, na viongozi wa kata kwa jambo wanahitaji sapoti ya msikitini, sisi viongozi kwanza tuonyeshe nini sura ya kuonyesha kwamba tuko pamoja. Kuna jambo sisi wote tuonekane kwa mstari wa mbele, kusaidiana na kushirikiana. Tulete picha Muislamu kujifunza lililo sahihi kutoka hata kwa Waislamu halijawekewa mipaka katika dini, na kuna baadhi ya mila na desturi ambazo hazikuwa na maelekezo moja kwa moja kwenye dini, lakini Mtume amekuta Makuraishi kuna baadhi ya mambo mema alikuwa akifanya, Mtume akafanya nini? Akasapoti. Kuona sisi kuiga mambo si vibaya. Ifikie hatua imamu afahamike kwamba ni imamu, na kumfanya imamu afahamike kwamba ni imamu kwenye maeneo ni sisi viongozi wenyewe, tumpe heshima yake imamu. Leo hii maimamu wetu nikiwa pamoja na mimi, kuna mtu katika jamii yetu hasa katika mikoa ya Shinyanga anaitwa Sumantale, si mnamfahamu? Hivi tujihesabu sisi na Sumantale, nani mwenye paa katika eneo? Na kwa nini tuwe wanyonge kiasi hichi? Kwa nini tuwe wanyonge kiasi hichi? Mwenyekiti wa CCM, mwenyekiti wa Chadema, mwenyekiti wa nani, kwa position yake kila mahala alipoonekana yeye ndio nani top, lakini imamu anaonekana yuko chini. Hili jambo sio sahihi kwa kweli. Kwa mujibu wa katiba yetu, hili jambo sio sahihi. Lazima kila mmoja akae katika nafasi yake inayostahili, na wa kumpa heshima hiyo ni kwanza kamati yake, lakini pili nini, waumini wake.
Itafikia lini Muislamu anapata tatizo aone mahala pa kukimbilia ni msikitini? Leo hii Waislamu wapata matatizo wanaona mahala pa kukimbilia ni kwenye kamati za serikali za mtaa. Hili jambo tulibadilishe. Ninaomba, hili ni ombi kwa mashehe wa kata, hebu tuwe na semina na viongozi wetu wa misikiti, tubadilishe hili chombo cha BAKWATA ni chombo kikubwa sana, sio chombo duni. Lazima tukae katika position yetu na watu wengine wafate chini. Haiwezekani sisi tuwe wanyonge. Lakini kuna ule mtindo wa watu kutoheshimiana. Huwa tunaona yanatokea matukio katika jamii. Imamu wako, shehe wako anakuja msibani, Sumantani kapewa kiti, mtumishi wa Mungu kapewa kiti, mwenyekiti wa serikali kapewa kiti, imamu wako anakwenda kukaa kwenye matuta, hana kiti. Na wakati fulani waliokaa kwenye viti ni waumini wake. Yaani nafikia tu muumini hamjui imamu wake na heshima yake. Kwa nini wewe hivi? Haya nasema ndugu zangu, sio badala ya kuona imamu wenu anakuja, kuna vitu vingine lazima tujipe nini ile kiherehere kwa njia nini ya kujenga. Nyinyi mkionyesha mnamtetemekea kiongozi wenu, hata yule Sumantale mwenyekiti wataona kiongozi wa kidini. Kwani unaweza kiongozi wa kiroho ni yule tu anayevaa kola ya blue? Kwa nini yule apewe heshima, imamu wako asipewe heshima? Sisi wenyewe tuonyeshe anapokuja imamu wetu, tuinuke twende tukamkaribishe, na ionekane viti hata kwa makusudi tu, kwa lengo la kufanya nini, la kumpandisha. Hata kwa makusudi, mmekaa watu 10, kila mmoja aonekane kainuka na nini na kiti chake, nampelekea imamu afanye nini, akae. Wala wataleta heshima tu, wataleta heshima. Lakini leo hii anakuja mpaka shekhe wakati anaangalia sijui akakae wapi. Kuna sehemu imeshaandaliwa kwamba ile ni high table, ndio anakaa watu fulani fulani katika eneo lile. Shekhe wakati anakuja na yeye anakaa anaangalia, mwishowe anaenda kuchomeka kwa shabiki wenzake wa mpira, kama ni wa Simba alifanya anavunga kwenda kuongea mambo ya shabiki ya mpira, kumbe amekosa sehemu ya kufanya nini, ya kwenda kukaa. Ndivyo ilivyo. Tujipandishe. Alislamu ya'lu wala yu'la alayhi. Ni kosa kubwa Uislamu kuwa dhalili katika ardhi hii, wakati sisi ndio wenye nuru. Lazima nuru ichomoze, tuhakikishe mambo haya madogo madogo tunaweka sawa. Tusipojithamini hakuna atakayetuthamini. Tusipojitambua hakuna atakayetutambua. Tusipobadilika hakuna atakayetubadilisha. Mambo mengine haya lazima tuwekane katika mazingira yanayopaswa. Bahati nzuri leo hii wametajwa mashehe wetu wa ngazi ya wilaya. Sasa anatokea mjumbe wa baraza la mashehe anakwenda katani, kuna tukio la kidini na pale kuna imamu. Hivi anatakiwa kuonyesha nidhamu kwa huyo mjumbe wa baraza la mashehe anapokuja kwenye eneo fulani ni nani? Wa kwanza kumtambua ni nani? Ni imamu. Imamu akimtambua akasimama akampisha pale, ina maana kutakuwa kuna ile hali ya kubadilishana nini viti. Tulikuwa siku moja na mzee Alai kwenye msiba fulani hivi. Ule msiba ulikuwa unahusu wanajeshi, wakawa wamekaa pale na marangi yao, sawa. Sasa ikawa wale walikuwa wametangulia pale kama matoku, akawa anakuja toku, huyu mmoja kwa nini anainuka na hama na heshima yao, anakwenda mbali kabisa, hakai pale, mpaka tukajikuta wale wote waliokuwa pale wamekaa kwenye vile viti sio wale waliokaa mwanzo, ni nidhamu na heshima waliokuwa wanaionyesha. Sasa na sisi lazima ifikie hatua hii tuonyeshe nidhamu ya dini yetu, kwa sababu mwongozo unataka tuishi hivyo. Kila mtu awe katika nafasi yake na apewe heshima yake inayostahili. Tukikubaliana tukaenda tukafanya haya, ninaamini popote tutakuwa ni wafalme.
Tusipokubaliana, yani inatakiwa huyo mtendaji aje kwako imamu wa msikiti, si ndivyo? Si kiongozi? Mtendaji huyu huyu kwa mambo ya kitendaji anakwenda mpaka kanisani, mtumishi, nimekuja kuna moja mbili tatu. Tuulizane sisi hapa msikitini, ni wangapi wameshapatwa na watendaji wa serikali za mtaa kama maimamu kwa shughuli za serikali kwenye kata? Wangapi kati yetu walikuwa wanapatwa? Kwa nini sisi hatufuatwi, wachungaji wanafuatwa? Tujiulize kwa nini? Kwa nini tukija pamoja wao wanatangulizwa, sisi tunabakia nyuma? Kwa nini? Tubadilike ili tuweze kujipanga vizuri kuleta ustawi wa dini yetu katika wilaya yetu ya Shinyanga. Lakini jambo la pili katika maelezo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba suala la uchumi ni kitu muhimu sana. Suala la uchumi ni kitu muhimu. Nimeona mmeandaa mikakati ya namna ya kujikwamua kwa namna ya kupata vyanzo vya fedha. Ninakuombeni hilo jambo mlifanyia kazi na liweze kuleta tija. Lakini pia ninaomba tuheshimu sana kitu kinachoitwa budget. Budget ni kitu muhimu. Si vizuri tupanga budget bila kujua kipato chako kipi. Kama msikiti una kipato cha mwezi shilingi 100,000, wapange budget hiyo hiyo ya shilingi 100,000 anayoipata. Msikiti unayopata shilingi milioni 2, wapange bajeti yao kwa mujibu wa shilingi milioni 2, ili mradi hizi bajeti kuanzia msikitini, bajeti ya kata, bajeti ya wilaya, ndiyo mkoa unaandaa bajeti ya nini ya mkoa na kupeleka makao makuu taifa. Lakini leo kumwambia katibu mambo yakoje, atakwambia mimi yeye anajua ya kwake tu, lakini hajui bajeti ya wilaya ikoje. Kwa hiyo naomba hili jambo la uchumi, ndugu zangu, tulishughulikie, kwa sababu tutaondoka kwenye udhalili wa hali tulizonazo. Lakini naomba jambo lingine hili la utendaji lipo kwenye masuala ya kiutawala. Kwa mujibu wa katiba, kila msikiti unatakiwa ukae kwa mwezi mara moja, si ndivyo ilivyo? Sijui wanakaa. Sasa niombe halmashauri za kata, anzeni utamaduni wa kupitia taarifa za msikiti kila baada ya miezi mingapi? Mitatu. Wakae vikao vyao ndani ya miezi, kila mwezi wakae, lakini wanapofika mwezi wa tatu wanapombani taarifa za miezi mingapi? Mitatu, kuiweka kwenye taarifa hii moja. Halafu makatibu wa kata wasilete utaratibu kwamba waletewe, wao wenyewe wafate taarifa hizo kutoka misikitini. Wakishaleta na wao wanakusanya taarifa zao. Sisi tunahitaji kila baada ya miezi mitatu ni taarifa msikiti kuja kata. Baada ya miezi mitatu taarifa kutoka kata kuja wapi? Wilayani. Wilayani ina maana kila mfano, si tuko mwezi wa ngapi wa pili, vikao vinaendelea, ina maana mwezi wa tatu mwishoni, misikiti yote andaeni taarifa zenu za kiutendaji katika msikiti. Katibu wa kata atakuja azichukue. Akishakuja kuchukua yeye katibu wa kata anaandika taarifa moja akiambatanisha na ile taarifa kutoka misikitini, analeta wapi? Wilayani. Baada ya miezi mitatu taarifa kutoka misikitini zifike wapi? Katani. Baada ya miezi mitatu taarifa kutoka kata zije wapi? Wilayani. Baada ya hapo mwezi wa 6, 7, 8 taarifa kutoka wilaya zote ziwe zimefika mkoani, ili na sisi tupate taarifa hizo, tuone taarifa moja kuanzia mwezi wa 8, wa 9, wa 10, kukombaini taarifa zote kutoka mawilayani ili tupate taarifa moja kupeleka taifa. Sasa hili sijui namuuliza nani? Mimi mwenyekiti nitasema na wewe, katibu useme na katibu. Wazee tunakubaliana hivi, si ndivyo ilivyo? Tunakubaliana hivyo kwamba kila msikiti ukae vikao vyake vya kawaida kwa kila mwezi, lakini ili kuepusha pepa kuwa nyingi, Tuandae taarifa moja baada ya miezi mingapi? Mitatu. Katibu aje azichukue. Katibu wa kata aje afanye nini? Azichukue. Kwa hiyo mwezi wa tatu kila katibu wa kata aende kwenye misikiti kuchukua taarifa za misikiti. Na baada ya hapo katibu wa wilaya akae mkao wa kula kuanza kuulizia watu kuanzia mwezi wa 4. Katibu vipi mmefuatilia? Katibu vipi mmefuatilia? Sawa, ili mwezi wa 6 zimefanya nini? Zimefika wilayani. Na wewe unaziandaa taarifa hizo, unahistoria na taarifa unaleta mkoani, ili na sisi tuweze kuandaa taarifa yetu vizuri, na tuandike yale mambo ya kweli, sio mambo ya uongo. Usije ukaandika kitu ambacho wewe hukifanyi. Andika kile kile unachokifanya, andika kile kile mlichokitekeleza. Usije ukaandika mambo makubwa ambayo hujayafanya, wala usidanganye ukaandika mambo ambayo yasiyofanyika ndio ukaja kufanya nini ukayaandika, yaliyofanyika usiandike, utakuwa umepotosha umma. Tuhuma ni nyingi za mambo ya fedha. Sijui kama kuna kiongozi hata mmoja mahala alipo wa kutoka Lumumba wapi kama hawana kashfa ya pesa kwamba mnakula hela za Waislamu, sivyo ilivyo? Sasa naomba hili jambo, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama watendaji ni wajibu wetu tulisimamie, tuhakikishe wilaya zote zinatekeleza mambo haya. Lakini pia niseme tu, nimepokea ombi lako mwenyekiti la kukubali kuadhimisha mizunguko kwenye kata kwa sababu ya muda, na umeahidi mbele ya mkutano huu kwamba muda si mrefu mtaandaa ziara maalum, mtatujulisha. Tunaomba kweli hili lifanyike, tunaomba hili kweli lifanyike, na wale watu wote wanatakiwa kuwepo kwa mujibu wa taratibu za baraza. Huko tutakokwenda lazima kwa nini wawepo, lifanyike kwa haraka zaidi. Na tukimaliza mazungumzo ya viongozi kama hivi, si vibaya katika maandalizi yenu tukawa tuna kikao maalum na Waislamu, ili na mambo mengine ambayo inawezekana kwa kweli kuzoeana mnasema nadhani mambo ya kawaida yapate watu kuyasemea, ili mradi jamii ya Waislamu kila mmoja ahusike kwamba ni mtu anayetakiwa kushiriki kwenye mambo yake ya dini. Lakini swala la mapungufu ya viongozi nimelisikia. Hili jambo linahitaji wilaya isimamie kata zake na kata zisimamie misikiti yake. Kwanza ni wajibu wa kata kuhakikishe misikiti imekamilisha uongozi wake, na nyinyi wilaya mnatakiwa muhakikishe kwamba misikiti imekamilika na kata zimefanya nini, zimekamilika. Na sisi tuhakikishe kwamba misikiti imekamilika, kata zimekamilika na wilaya zimefanya nini, zimekamilika. Hii ni jukumu letu, sio jukumu la mashehe, ni la kwetu sisi kama watendaji. Lakini pia kuna dosari moja ambayo naweza kusema, ule mtindo wa kuwa tuna timu kubwa ya viongozi ambao uwepo wao ni siku ya vikao tu, kwenye jamaa za misikitini hawaonekani, kwenye mambo yanayohusu dini hawaonekani, yeye anakuja tu siku ya kikao, na mkikaa mkajadili wakati yeye hayupo, anawalalamikia sana kwamba hamwashirikishi watu. Mimi binafsi sio kwa utashi wa katiba. Katiba inasema tuwe kwa ukamilifu kwa ngazi zinazotakiwa, lakini ili ifikie hatua viongozi, baraza hili liongozwe na watu ambao wenye utayari wa kutekeleza dini. Ule mtindo wa kwenda kupata watu kwenye vijiwe, bwana, tumependekeza huyo kiongozi, hawezi kuwa na uchungu wa kuona thamani ya jambo hilo. Yaani ni bora hata ifahamike kwamba msikiti wa Masjidi Nuru una wajumbe watano. Ni bora zaidi tukajua kwamba Masjidi Nuru una wajumbe wangapi? Watano, kuliko kwa Masjidi Nuru una wajumbe 11 ambao sita hawashiriki mambo ya dini. Hili jambo sio sawa sawa. Kwa hiyo naomba kata zisimamie wale viongozi waliopo, kupitia taarifa za maimamu wao na kamati zao, ni wangapi wanashiriki, ili tujue viongozi waliopo ni kina nani. Hili nafikiri tulisimamie kwa pamoja. Na kuhusu changamoto lile la kwanza tumeshalisema la kwamba hamna maamuzi. Maamuzi mnayo kwa mujibu wa katiba, msiwe tu wavivu, tekelezeni maamuzi mnayo. Swala la chinjio nataka nifuatilie, si mimi mgeni, nataka nifuatilie nijue utaratibu ukoje kwa hayo machinjio. Kwanza tuna machinjio mangapi? Sawa, tukishajua tuna machinjio mangapi ndio tutajua mnayasemea ndio hayo hayo Bizamata au ya mshikamano au ya wapi, hayo mnataka nini? Sawa. Kwa hiyo yote haya nafikiri kimsingi tuyafuatilie, lakini na mimi nikuombeni ule mpango mlioandaa kuhusu vyanzo vya mfuko wa maendeleo ya wilaya, hebu simameni sawa sawa, tekelezeni wajibu wenu mliokubaliana. Umesema kwamba mwenyekiti amekwenda amezungumza na viongozi na umelipokea kwa 100%. Likikwama itakuwa ni kikwazo cha mkoa, sio cha mkoa. Kwa hiyo naomba mtekeleze kwa mujibu wa namna mlivyokubaliana. Ndugu zanguni, mimi nirudie kutoa shukrani zangu kwenu. Naomba tushirikiane katika dini, naomba tushirikiane katika kuhakikisha baraza letu linasimama vizuri. Naomba JUAKITA mkoa kupitia viongozi waliopo muandae utaratibu wa ziara binafsi ya kutembelea kina mama wa JUAKITA wa kata zote na misikiti yote. Na kabla hamjafanya hivyo, nitapenda zaidi viongozi wa JUAKITA, nitapenda zaidi muandae kikao. Hii nawapa viongozi wa JUAKITA wilaya, andaeni kikao cha mkutano mkubwa wa hadhara kwa kina mama wote wa Kiislamu ambao tutaalika na mashehe waliofanya dawa, na sisi tuje tuzungumze mambo ya kuleta maendeleo, hamasa kwa kina mama. JUAKIBA, ninaomba JUVIKIBA wilaya si wako, ninawaomba na wao wafanye kila litakalowezekana kufanya kampeni ya kuwa na kikao cha vijana wote wa wilaya. Tutawaita mashehe, tutakuja kuzungumza nini, tukumbushane wajibu wao. Hapa tumeshakutana viongozi wote, tumezungumza, lakini tuje tuzungumze na kina mama, tuje tuzungumze na vijana. Kuna mambo mengi ya kuzungumza. Kwa mfano, tulikaa kikao kimoja mahala fulani huko kwa mkuu wa mkoa. Kuna vitu vingine tukisema tukijifanya ni siri kuzungumza, tutaendelea kuharibikiwa. Hivi sasa zile mila na desturi tulikuwa nazo, binti analindwa sana, unakwenda wapi wewe? Sasa saa moja unakwenda wapi? Hiyo ondoeni hofu, halina mashaka sana siku hizi. Mashaka yaliyopo ni watoto wetu wa kiume, wao kwa wao na wao na watu wazima. Kuna watu wazima wanalawiti watoto wadogo, na kuna watoto wanalawitiana wao kwa wao. Ule mpango sema ni kijana huyu, mvulana huyu, ulikuwa wapi? Tulikuwa tunacheza mpira, alikuwa anaangalia TV. Hapana, hebu tubadilike. Tumekaa na walimu, maafisa elimu, tukawauliza shule zote kuna watoto wanafanyiana mambo haya, watoto wa kiume wanaulizwa, wanasema kuna watu wakubwa wanatufanyia haya.
Hili ni jambo letu kama viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, si ndivyo? Baraza Kuu la Waislamu, watoto wa Kiislamu wanafanyiwa hivyo. Sisi hatuna haki ya kusema, hatuna haki ya kuonya. Wenzetu kwenye makanisa siku za Pasaka, Krismasi, wanakuwa na ajenda yao maalum. Tunaitaka serikali hivi, tunataka serikali ifikie hatua na sisi tuwe tuna tamko la kusema kuhusu jamii yetu, tuwe na tamko la kusema kuhusu jamii yetu. Hapa mjini shule ya tauni ni maarufu sana kwa mchezo huo. Hapa mjini shule ya Ndala pale Ndala A na Ndala B ni maarufu sana kwa mchezo huo. Kuna Wasele si wapi huko, maeneo yote yanayotajieni ni maeneo ambayo watoto wetu wavulana wa primary wanafanyiana mambo haya. Wameanza hayo, sekondari inakuwaje? Tuna kila wajibu wa kuhakikisha haya mambo tunasimamia. Ni wajibu wetu kama viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Wala si dhambi siku moja ikatokea imamu wa msikiti anatoka na kamati yake mpaka kwa mtendaji, tumekuja bwana, tunahitaji taarifa moja mbili tatu. Sisi kama viongozi wa Waislamu tunaomba ridhaa mtendaji utuitie afisa elimu kata, tunahitaji kutembelea shule kwa ajili ya kuongea na nani, na vijana, kwa vile vile vipindi vyao vya dini, japo hakuna walimu wanasomesha dini, vile vile vipindi vyao vya dini. Nendeni viongozi wa misikiti katika shule hizo, muwakusanye watoto wa kiume wakae peke yao, wale ni wakita wakae na watoto nini wa kike, halafu wazungumze nao kirafiki juu ya matatizo na changamoto unazozipata, mtatoka vichwa chini. Na wilaya au kata tufanye hivyo. Kama misikiti itashindwa, kata tufanye hivyo, tukamuone mtendaji kutaka idhini ili tupate muda wa kutembelea shule zilizopo kwenye kata zetu. Tukienda na jumuiya zetu, watoto wa kiume wakae na viongozi wa kiume, watoto wa kike wakae na viongozi kina mama, wakae wazungumze nao kirafiki, watapata habari nyingi. Kadhalika wilaya tufanye hivyo, na kadhalika mkoa tutafanya hivyo, tupate idhini ya kuzunguka katika shule mbalimbali kujua mmomonyoko wa maadili unaendelea kwa kiasi gani, kwa sababu baada ya jambo letu ili sisi kuwa hatupo, hawa wanaolawitiana ndio baadaye wanakuja kushika nini mamlaka haya, si ndivyo ilivyo? Sasa kuna kijana atakuwa alisoma dini vizuri, amepitia madrasa zako anamjua, lakini ni shoga na anaamua kusalisha, atapewa uimamu apewe? Si anajua kusalisha? Lazima tufanye juhudi za kuhakikisha jambo hili kwa pamoja tunasimamia. Inshallah, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuruni sana viongozi, naomba ushirikiano wenu katika swala la utendaji, na mimi ninaahidi kwa Mwenyezi Mungu nitakuwa karibu na kila wilaya katika kila jambo ambalo litanipasa mimi kutoa ushirikiano katika wilaya. Kwa hiyo ninaomba kwa haya machache niishie hapa. Huu ndio mwanzo, tumeanza na inshallah taratibu zingine zitaendelea. Sisi tunakusudia kwamba kila robo mwaka lazima tu tuna ziara za wilayani, na mpango huu ni mpango unaofaa zaidi kuhakikisha kwamba tunakaa na kubadilishana mawazo kwa pamoja. Tukimaliza hili, vikao vingine tutakuja kuulizana sisi changamoto. Nyinyi kata fulani mna changamoto zipi? Nyinyi watu fulani mna changamoto zipi na mnazitatua vipi? Haya tuliyozungumza hapa tukafanyie kazi. Tukikutana wiki nini, vikao vijavyo, tutaulizana hizi hatua tumezichukua kwa kiasi gani. Inshallah, mwenyekiti, naomba niishie hapa. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukrani mwenyekiti, Mwenyezi Mungu akujalie na akufungulie upeo zaidi. Kuna swala moja ambalo tuliwahi kuteta na katibu wangu wa mkoa katika swala la vikao.
Kwamba daraja au ngazi ya kata, ngazi ya msikiti, kupandisha taarifa zetu juu kutokana na taarifa hizi za vikao, kwamba tutaandaa kalenda maalum. Mathalan, misikiti ikae mwezi wa 4 yote katika wilaya na ipandishe taarifa zao mwezi wa 7 ili ikutane katika ile miezi mitatu. Kwa hiyo tutaandaa kalenda ya pamoja kusudi taarifa zetu ziwe sare, kuweza kupata taarifa ya juu kama alivyoagiza mwenyekiti wetu. Kwa hilo nafikiri katuunga mkono tu kwamba sasa limefikia mahali pake na tutalifanyia kazi vizuri. Kama nilivyoahidi mwenyekiti kwamba tutakukaribisha katika wilaya yetu na sisi tuwe tayari katika dondoo hizi alizozitaja mwenyekiti ambazo zitakwenda moja kwa moja kwenu huko, ndio tutakuwa na hoja na maswali kwamba hapa tulipo sisi tunakwazwa na moja, mbili, tatu. Na leo tulikuwa tu tunamsikiliza mwenyekiti wetu atupe maagizo, atupe utekelezaji na atupe habari mpya kama hizi. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi nashukuru sana ujio wako na vile vile niwashukuruni sana wajumbe wote kwa taklifu ambayo mmeipata ya kutoka safari ndefu. Katika hili la kupanga ziara ya mwenyekiti wetu, na waombeni makatibu wote wa kata na wenye viti, Jumanne tuje ofisi ya wilaya ili tuandae ratiba ya ziara ya kiongozi wetu. Nafikiri tunaelewana. Wenye viti na makatibu wa kata tuhudhurie katika ofisi yetu kuandaa ratiba ya mzunguko wa ziara ya ugeni wa mkoa. Tunataka tufanye iwe thabiti, iwe na msisimko wake, tuone na tupange mambo yetu tulionayo kule. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana, kushukuru na kuwashukuruni nyote mliohudhuria. Sindano mpigie kupata
Samahani, kuwafungulia muda, umesema tu Jumanne, sio saa ngapi? Jumanne umesema makatibu na wenyeviti saa ngapi?
saa 2.
Ushauri
Naam,
mwenyekiti, kwenye upande wa taarifa ni muhimu sana, ningeomba aidha mkoa au wilaya iandaliwe format moja ambayo itaanza itaandaa taarifa kutoka msikitini kwenda kata, wilaya, ile kwenda jaza, yaani kusema kwamba muhimu au vitu muhimu katika taarifa vinatakiwa viwekwe katika format ile, ili tusitofautiane. Mimi naweza kaandaa vya kwangu, mwingine akaandaa kwa kwenu, kazi inayofanya itashindwa kucombine.
ndio.
Ikae iandae format, form maalum ambayo itakuwa ina mitatu, misikiti inajaza, inapeleka kata, kata inaunganishwa format hiyo. Kwa hiyo kama nitakuwa kwa watu wa msikiti wa nyumba wa 10 na watu kwa kijiji kwa 20, kwa kata zinapata idadi moja.
Naam,
Nadhani nielewe.
ndio.
Inakuwa rahisi sana kuboresha taarifa, lakini kama kila kitu kwake itakuwa ngumu zaidi, utashindwa kucombine.
Tumeshukuru, tumeshukuru. Wengine kama viongozi tutakutana siku ya Jumanne. Kwa vile leo tulikuwa rasmi tu kupokea, nimwachie sasa katibu wa mkoa ambaye mwenye msafara huu atoe na ufafanuzi kidogo wa habari ya format hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, nikijikita katika suala la format ya taarifa, ni kweli imefikia hatua kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba tutoe taarifa zilizo na mtiririko mzuri, lakini vile vile tutoe taarifa zilizo za kweli kwa yale ambayo tumeyafanya. Na kwa sababu mchakato huu si kwamba ni mgeni, mchakato huu unafanyika, kuna baadhi ya mikoa unafanyika mchakato huu. Sasa BAKWATA makao makuu ilipoliona hili tatizo, ikawa imetengeneza fomati moja ambayo tutakayoitumia katika mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Kwa bahati nzuri, fomati hiyo hata sisi katika mkoa wa Shinyanga tulikabidhiwa katika semina ya Bagamoyo mwaka 2022 ilifanyika. Kwa hiyo ni wajibu wetu sasa, kwa sababu mfungua njia kutokana na mhimili wake wa kiutendaji tayari ameelekeza hili jambo. Kwa hivyo hata sisi tuna wajibu sasa wa kuteremsha fomati hizo ili kusudi kwa pamoja tutumie taarifa zetu kuziweka katika fomati hiyo. Na tumekuwa tukipata tabu sana kwenye uandaaji wa bajeti na taarifa za mapato na matumizi, hasa katika wilaya ya Shinyanga, kwa sababu mara nyingi bajeti zake zimekuwa zinasumbua sana, kwa sababu haziundwi na kata na misikiti kama inavyotakiwa, zinaundwa tu na baadhi baadhi, hatimaye inakuwa hivyo. Sasa kwa utaratibu huu sasa tutakabidhi dokumenti hizo ofisi ya BAKWATA wilaya. Fomati hizo tutakabidhi ofisi ya BAKWATA wilaya, na itakuwa sasa ofisi ya BAKWATA wilaya wajibu wake kuziteremsha katika kata na kata itazifikisha katika misikiti ili kusudi zianze kutumika rasmi. Kwa hiyo sisi tutakapokabidhi BAKWATA wilaya, nafikiri mtaarifiwa huko kwamba fomati hizi sasa zimefika na zinatakiwa zianze kutumika, kwa sababu mpaka sasa tuna mwezi mmoja ambao umefanyaje umepita, na hizi fomati zinaundwa na kila mwezi taarifa zake. Kwa hiyo hata wewe ukiwa nayo itakusaidia zaidi katika utaratibu wa utunzaji wa kumbukumbu, kumbukumbu za kimahesabu pamoja na kumbukumbu za utekelezaji wa majukumu. Kwa hivyo inshallah fomati hiyo ipo, tutakabidhi katika ofisi ya BAKWATA wilaya. Lakini mwisho kabisa, ndugu zangu, kilio chetu hasa katika wilaya ya Shinyanga ni sana sana utekelezaji wa majukumu. Mimi nadhani sasa kwa sababu ya kikao hiki, nafikiri itakuwa sasa ni namba moja ya uanzishaji wa utaratibu wa utekelezaji wa majukumu kikanuni na kikatiba katika wilaya yetu ya Shinyanga, ili kusudi sasa tusonge mbele kupitia hili. Tumekuwa sana tukihangaika hangaika sana, lakini kumbe mfumo upo, mfumo mkuu ni katiba, lakini utekelezaji wake kuna hizi taratibu. Kwa hiyo naamini kwamba viongozi ambao wamehudhuria hapa wote wametoka katika nyanja mbalimbali, taarifa hizi zinateremka moja kwa moja. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni utekelezaji wa yale ambayo tayari yametolewa utaratibu wake na yamefikishwa. Kwa hiyo nikuombeni ndugu zangu ambao tumekubali sisi kwa hiari yetu kulitumikia baraza, tufanye yale ambayo yamo ndani ya katiba na tujiamini, kwa sababu katiba ndio mwongozo wa hili baraza. Lakini tuheshimu mamlaka katika sehemu mbalimbali ili tuweze kutekeleza ya kwetu inshallah. Basi bila kupoteza muda, kwa sababu pia ndio wakati wake umefika, nimeona wilaya kata ya Muhumbo ndio wameingia muda sio mrefu. Ningeomba wilaya itawasaidia katika kutoa baadhi ya minutes ambazo zimezungumzwa, kusudi na wao miongoni mwa wale ambao kama wamehudhuria katika kikao, lakini ni changamoto ya usafiri wanaoipata inshallah. Baada ya kusema hayo, katibu wetu wa wilaya uweze kupewa mtu akufungie, kwa sababu ndio umeanza itifaki.
Naomba nipate dua ya kufunga kutoka kwa Sheikh Sindano. Karibu.
Ng'ombe sote tunyanyuke, maana tukimaliza hapa ni moja kwa moja.
Wewe ndio maana ukakuita sindano. Dawa
Jamani, sindano na kusimama.
sindano ya wima hii.
Tunasoma dua ya pamoja ndugu zangu. Maliza hapo inshallah, basi itakuwa ni kazi. Itabidi turudi tukae kidogo, mwenyekiti akae, si ndio? Sawa, au tutabidi tutoke? Tampa njia. Mashaallah, niyat mabruk ya ghali alhajat fi dunya wal akhirah wa nahtim biha wa ila hadrat habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammad nur al-Mustafa. Al-Fatiha lahu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله واصحابه وسلم بفضل سبحان
Rabbika rabbil izzati amma yasifun.
وسلام. Pate njia kidogo hapa mwenyekiti wetu pate ruhusa inshallah.
اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل.
Waambie watu sikufanya hapo nje. Nani? Ina?